Mashindano ya Arusha Super Cup mwaka 2024 ambayo yapo chini ya chama cha soka wilaya ya Arusha mjini ADFA yanatarajiwa kutimua vumbi kuanzia tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2024 ikiwa ni msimu wake wa pili. Akizungumza na wanahabari, katibu wa ADFA Fredrick Kilimo almaarufu Deko amesema mashindano hayo yamekuwa na sehemu ya kipekee ya wachezaji kuonyesha vipaji vyao, lakini pia ni sehemu ya kukuza utalii wa michezo, kwani mashindano hayo yatahusisha timu wanachama wa ADFA na ambao sio wanachama, timu za taasisi, timu za mashirika mbalimbali, madereva bodaboda, madereva hais na wengineo. Hata hivyo, ameongeza kuwa bingwa wa michuano hiyo atapewa zawadi ya kikombe pamoja na pesa taslim milioni 1 na mshindi wa pili akijinyakulia shilingi 500,000, huku kukiwa na zawadi binafsi ikiwa ya mchezaji bora, timu bora, kocha bora na kadhalika. Kwa upande wake, mwakilishi wa vilabu Kabalika Mwansasu ametoa rai kwa timu pamoja na viongozi wa timu shiriki kujipanga ipasavyo.
Mashindano haya ya Arusha Super Cup mwaka 2024 yataanza rasmi tarehe 14 mwezi wa 7 2024 katika wilaya yetu ya Arusha mjini. Na huu kama alivyotoka kuzungumza mwenyekiti ni msimu wa pili wa mashindano baada ya mwaka jana kwa mashindano haya kupata ufadhili wa Mega FM Arusha Super Cup ambao yaliweza kufana na yalifanyika kwa ufanisi mkubwa, huku yakiwa na kauli mbiu ya mpira lazima uchezwe. Lakini kwa mwaka huu mashindano haya yatakwenda na kauli mbiu palipo na utalii mpira lazima uchezwe, kwa sababu ni mashindano yako kwenye jiji la Arusha ambalo ni jiji la kitalii. Kwa hiyo yatakuwa yana support au yana promote pia yanatangaza utalii kwenye jiji letu la Arusha. Kama alivyosema, faida zimekuwa nyingi kwenye mashindano haya. Tumeweza kupata wachezaji ambao wengine wameenda kusajiliwa vilabu vikubwa Kenya, Tanzania na timu mbalimbali. Basi mashindano haya yataweza kuanza kama tulivyosema tarehe 14 mwezi wa 7, ambapo kiingilio ambacho kimepangwa na kamati ya utendaji ya chama cha mpira cha wilaya ni shilingi 200,000, ambacho kiingilio hicho kitatakiwa kilipwe kabla ya tarehe 2 mwezi wa 7, ambayo itakuwa ndio siku ya mwisho ya kuweza kulipa kiingilio kwa ajili ya mashindano haya. Mashindano haya yalianza kwa sababu mashindano ya ligi ya wilaya yalikuwa na kigezo cha umri kwamba timu zote za wilaya ziwe ni chini ya miaka 20, lakini kwenye mashindano haya kigezo cha umri hakipo. Kwa hiyo ni wachezaji wote wanaruhusiwa kucheza kwenye mashindano haya. Washiriki wa mashindano haya tumelenga ni wakina nani? Ni timu zote ambazo ziko kwenye wilaya ya Arusha mjini ambao ni wanachama wa chama cha mpira cha wilaya ya Arusha mjini ADFA. Pia timu zote za taasisi, bajaji, bodaboda, vyuo vikuu, masoko, timu za masoko, timu za makampuni na muunganiko wowote ambao unaweza kutengeneza timu au kuunda timu na kushiriki mashindano haya, kwani lengo ni kuinua na kurejesha ile ari ya mpira wa miguu katika wilaya yetu, mkoa wetu wa Arusha.
Yes, na kuja kwenye engo yangu. Kwanza niko na viongozi wangu wa vilabu ambao ndio walengo wakuu katika ligi hii ya Arusha Super Cup. Kwa tuna mazuri yaliyopita katika msimu uliopita ambayo tuliyafanya, lakini pia kulikuwa na mabaya ambayo tuliyafanya pia. Kwa mwaka huu tunapaswa kuyarekebisha ili tuwe na ligi bora kabisa yenye ushindani. Kwa kikubwa kwa viongozi wa vilabu ambacho mimi nakiomba kutoka kwenu ni kwenda kuandaa timu vizuri yenye ushindani ili tukikutana uwanjani kusiwe na maneno mengine zaidi ya kucheza mpira wa miguu. Kwa niwatakie mafanikio, maandalizi mazuri na niwakaribishe rasmi msimu wa pili wa Arusha Super Cup, na sasa inaanza rasmi, twende tukashindane ili tuweze kuendelea kujengea heshima mpira wetu hapa Arusha mjini. Asanteni sana.
Mashindano ya Arusha Super Cup yana kauli mbiu isemayo palipo na utalii, mpira lazima uchezwe. Mimi ni Boniface Allen.